Bana, hii ni exclusive interview, tuko na kundi la OMG au sio? Tuko nao hapa Dizzim Online, tuko na Salmin Swag au sio bana?
Oh my God. Yeah.
Tuko na Young Lunya pamoja na Conboi.
Yeah. Yeah.
Shwari wazee.
Kama kawaida mzee.
Bana, hongereni sana kwa kuleta muziki mtamu kinoma yani.
Hamna noma, hamna noma, yeah.
Au sio?
Yeah.
Sasa watu wanataka kujua kwamba Young Lunya, Salmin Swag pamoja na Conboi, yani nyinyi mmekutana vipi kwanza mkaform hiyo OMG?
Kwanza kabisa founder wa OMG alikuwa ni Mesen Selekta. Ndo aligundua kwamba nikimchukua Lunya, Conboi na Salmin Swags nitaform kitu fulani ambacho nitaform watu fulani ambao watakuwa na chemistry nzuri katika kazi. Kwa hiyo Mesen ndo alikuwa ni founder wa crew. So sisi hatukutafutana. Mesen ndo alitafuta mmoja mmoja akaform kundi. Yeah.
Sasa mpaka sasa hivi tayari OMG imeshakuwa ni clique kubwa zaidi.
Yeah.
Mesen Selekta mnamzungumziaje? Ameplay part gani kubwa zaidi kwa nyinyi OMG kuwaunganisha pamoja mpaka sasa imekuwa na,
Namshukuru sana kwanza kwa sababu alikuwa, he was a genius kugundua kwamba tuna vipaji, au sio? Kwa hiyo mchango wake ni muhimu sana mpaka hapa leo hii tumefikia, tumeachia nyimbo yetu ya mwisho Uongo na Umbea, au sio? Mpaka feedback zote tunazipata, lakini hatujawahi kumsahau yani. Mchango wake ni mkubwa sana kwa sababu sisi wenyewe tunaona hiki kitu kikubwa sana, lakini unajua Mesen alikuwa kafikiria mbali sana mpaka kutukutanisha. Kwa hiyo much respect to Mesen Selekta, yeah.
au sio? Ah, okay.
Yeah.
Sasa mmetambulika wa mara kwanza na style ya trap au sio bana? Yeah. Ukisikiliza ile fit, si ndio eh?
Yeah, true.
DOD au vipi eh?
Exactly.
Sasa hivi pia mna brand new single ambayo inaitwa Uongo na Umbea. Ni style ambayo pia ya trap ambayo ndo chimbuko lenu, hamtobadilika ama inakuwaje, ama mnaweza kuswitch kwa aina yoyote ambayo mnafanya?
Kabisa bro.
So far sisi tunafanya mziki wa aina yote. Tumefanya mziki aina nyingi sana, tuna track nyingi sana tumerecord. Tunaweza kufanya mziki tofauti tofauti, sio tu trap peke yake.
Okay.
Yeah.
Na vizuri sana, haina noma. Kingine nataka kujua kwamba single mpya ya Uongo na Umbea mmemweka Barakah The Prince mle ndani.
Yeah. Yeah.
Na mimi nilivyoiona mara ya kwanza nikasema du, Baraka Alimu amekaa vizuri au sio?
Yeah.
Nataka kujua ilikuwaje plan za kumweka Barakah The Prince ilikuwa vipi yani?
Hoja Baraka, kwanza kabisa Baraka ni mtu ambaye anatukubali since day one yani. Tulikuwa tunaona posti zake, anatuposti kwamba dai bwana OMG wakali sana, mtakuja tukufahamu ukali wao nini nini, alikuwa anatukubali. Yani alikuwa ni kama shabiki yetu. Baraka sisi ni shabiki zake. Umeona? Kwa hiyo zile kutukubali na tucheki, wadogo zangu mmefanya kitu fulani, bwana safi sana bwana, tu support nini. Ile ngoma ilikuwa ishafanyika miaka kama miwili kama so mitatu nyuma. Sawa.
Hii Uongo na Umbea.
Yeah, Uongo na Umbea ilikuwa ishafanyikaga muda mrefu. Si ngoma zetu waga zipo tu yani. Tunafanyaga ngoma ambayo inaishi yani. Kwamba tunaweza tukafanya ngoma mwaka huu tukatoa hata mwaka 2020 21. Sawa. Kwa hiyo tulivyofanya ile ngoma tukafikiria kwamba mtu gani yani kwamba tulishaifanya yote complete na chorus nilikuwa nimeimba mimi ile vile vile.
Oh.
Lakini baadaye sasa tukaja tukafikiria hatukuwahi kufanya collab na msanii yoyote mkubwa. Tukafikiria kwa nini sasa hivi this time around tusimshirikishe mtu ambaye atakuwa ni mkubwa. Akapita kwenye ile ile chorus ambayo tumeifanya. Kweli tukamsikilizisha ngoma Baraka. Baraka alivyoisikia akasema, mbona kama huyu mimi naweza nikapita kwenye hii chorus, kwa nini nisipite? Alafu na sisi tulishafikiria, tumemfikiria yeye kwamba tulitaka apige.
Yeah.
Kwa hiyo tukamwambia fresh, kama vipi wewe pita.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukamwacha Baraka apite kwenye ile chorus.
Ah.
Umeona, ilikuwa ndio hivyo.
Okay. Baada ya kupiga chorus, Conboi ulizungumziaje bwana? Ukasema da jamaa kapita vizuri ama ulikuwa na mbwembwe fulani hivi labda ukaona kama jamaa kama kakosea au vipi?
Bahati nzuri tulikuwa pote studio, alikosekana Salmini tu kwa sababu alikuwa na michakato fulani, lakini mimi na Lunya tulikuwepo wote studio wakati anarekodi chorus yake Baraka, and it was great.
Okay.
Unajua Baraka yeye ni mwanamuziki mzuri kabisa, na sisi unajua zile vibe ile ile ikawepo, chemistry nzuri kwa sababu yeye mwenyewe anatufeel, sisi wenyewe tunamfeel anachokifanya, kwa hiyo ilikuwa awesome kabisa.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Mpaka sasa hivi mapokezi yake yamefika vipi? Yaani mmejisikiaje watu walivyopokea single yenu ya Uongo na Umbea?
Ai bwana, ngoma mtaani kwanza imepokelewa vizuri sana na tunashukuru sana mashabiki wetu. Tunajua tulikaa kimya kwa muda mrefu, wakawa wanasubiria kwamba OMG sasa hizi mnakuja na nini? Maana tangu mmetoa Nikipata Gari hamjatoa video na bado mko kimya hata kwenye mitandao, inakuwaje?
Okay.
Kwa hiyo ngoma ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, tumeiachia. Tunashukuru Mungu, mashabiki wetu. Ngoma haikumaliza hata masaa matatu, Wasafi.com ikawa ni ngoma ambayo inadownloadiwa zaidi kwa hiyo siku ambayo tumeiachia. Kwa hiyo mapokezi yake ni mazuri kwa kweli.
Yeah, sawa.
Yeah.
Kuna kitu hapo umeniwahi nitaka nikuulize, au sio? Eh?
Yeah.
Taarifa nilizipata kwamba Wasafi.com ngoma kama imedownloadiwa mara nyingi zaidi.
Yeah.
Mnafikiri sababu kubwa nini ambayo imesababisha ngoma watu waifuatilie zaidi? Kwa sababu ya Barakah labda ameipa kiki kubwa zaidi ama ubora tu wa single yenyewe ilivyo?
Sisi OMG kama OMG tuna mashabiki wetu wengi tunafahamu. Na kuna kitu kingine sio tu mashabiki na tuna mahater pia. Kwa hiyo kuna watu wanakaa wanafikiria like, OMG style yao wanaoimba na Barakah anavyoimba hivi. Barakah atakuwa ameimba kitu gani pale kwenye ile ngoma?
Itakuwaje?
Unajua, kwa hiyo wanataka wa download ili wasikie ili wapate cha kukosoa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo at the end of the day unakuta downloads zinakuwa nyingi na kila mtu ana download anakwambia dai bwana ngoma yenu kali sana na hatuku expect Barakah kama angefanya kitu kama hiki. Kwa hiyo yani hiyo ndo sababu kubwa ya ambayo imefanya ngoma yetu ikadownloadiwa sana.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, nakumbuka mara kwanza kabisa OMG mlikuwa mnafanya kazi na Lufa kutoka Switch. Lufa ametoka sasa hivi yuko Wanene, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na ni producer ambaye tayari mlishamzoea muda mrefu sana. Kutoka kwa Lufa Switch, nyie kuliwaathiri vipi?
Haikutuathiri chochote kwa sababu kabla kipindi tunafanya kazi na Lufa yuko Switch. Hapo hapo pia tulikuwa na maproducer ambao tunafanya nao kazi. Unajua sisi tunapendaga sana kufanya kazi na vizazi vipya wenzetu.
Okay.
Yaani kwamba watu tofauti tofauti. Ukiachana hata na maproducer wakubwa ambao tushafanya nao kazi, lakini pia huwaga tunaamini kutoka underground pia kuna kuwaga na watu wakali. Maana kama Lufa yenyewe tumeanza naye kazi sisi, hajafanya kazi na msanii yoyote mkubwa, ilikuwa sisi ndo watu wa kwanza kufanya naye kazi. Umeona? Pia kuna Gadigadi ambaye tumefanya ngoma Nikipata Gari. Ukiangalia kwamba ni watu ambao tulikuwa tunafanya kazi na maproducer tofauti. Tuna ngoma nyingi ambazo hatujafanya na Lufa peke yake. Tumefanya kazi na Gadigadi, AM Records pale, tushafanya kazi na Mason kama hivyo, tushafanya kazi na Yogo yupo Kinondoni, tushafanya kazi na Estukizi ambaye amepiga biti ya Uongo na Umbea pamoja na Lufa. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kimetuathiri kwa sababu Lufa hata tukihitaji kufanya naye kazi leo tunaweza tukafanya naye kazi. Sisi tunamfuata Wanene, tunalipa studio session tunafanya.
Okay.
Yeah.
Ah, nyie lebo yenu inaitwaje?
SMG, SMG yani Switch Music Group. Yeah.
Switch Music Group.
Yeah.
Kwa Quick ni kama big boss wenu, sio?
Yeah, CEO.
Ni CEO wa SMG. Yeah.
Ah, okay. Bana Quick mnamzungumziaje jamaa? Quick nasikia mkali kinoma jamaa au?
Kali yani mchana
Yani mkali mkali ni mkali mkali.
Yaani ile yani kuzingua zingua kwa zingua labda bana. Lunya what's up nini vitu kama hivyo.
Hapa anasema tukimzungumzia Quick.
labda upenda ovyo, yani waga apendagi masiala kwenye kazi.
Ehe. Ya kabisa, ukimzungumzia Quick is very serious kwanza kwenye kazi.
Okay.
Unajua na pia ana play kama brother kwetu sisi. Unajua anatufundisha nidhamu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unajua he's been in a game for like 8 years or 10, au sio? Kwa hiyo ni mfano mzuri sana kwetu, anatuelekeza vitu vingi kwenye kazi. Ni straight, yuko straight sana.
Okay.
Very serious, yeah.
Okay. Kuna kipindi mlikuwa mmezunguana naye eh?
Yep.
Quick, si ndio eh? Kuna kipindi mlikuwa mmezungana naye Quick au sio eh? Na baada ya kuzungana na Quick, kuna kitu gani ambacho nyewe kwenu kama kilipungua?
Ilipungua ile love ambayo tulikuwepo nayo toka mwanzoni, kwa sababu tulikuwa tushazoea tunapata ushauri kutoka kwa brothers, au sio, kama Country na Quick, lakini baada kuwa na tofauti na Quick Rocka tulikuwa tunakosa love ile ya upande mmoja yani kabisa, eh.
Ah, okay.
Kwa hicho ndio kilikuwa kina miss kabisa.
Ah, au sio?
Yeah.
Kwa watu ambao wanawasikiliza na kuwatazama, nyie OMG mnajitofautisha vipi na baadhi ya rappers wengine ambao wako Bongo?
Mi nahisi ile energy yetu ya kufanya mziki na passion yetu katika kazi. Kuna wasanii wengi wazuri wapo saizi katika industry, lakini mi naamini the way tunavyofanya sisi mziki ni tofauti na wasanii wengi sana ambao wanafanya hapa Bongo. Ndio maana ndio kinachotutofautisha OMG na wasanii wengine.
Kwa kuongezea hapo, hata ukiangalia sisi hapa kazi yetu tunavyoifanya, tunaichukulia ni serious kabisa, ni kazi kwamba mimi nikiamka asubuhi kama nina michakato yote lakini nitamalizia studio.
Yeah.
Okay.
Yaani lazima nitaenda studio, nitaenda kufanya kazi. Kwamba mimi nishaweka hii ni kazi pia. Kwa hata kama nafanya chochote lakini dakika ya mwisho lazima niingie studio nikafanye kazi. Kwa hiyo kwa haipiti siku mimi sijafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa, vizuri, haina noma. Lakini sasa kingine ni kwamba mmefanya baadhi ya kazi zenu tayari zimetoka nini, mna plan gani labda kuja na album kutoka OMG au kwa sasa hivi hiyo kiki haipo kabisa?
Yeah. Plan ya album ipo. Unajua album ni mipango. Tunataka tutengenezee mipango mizuri ya album yetu. Hata kama tukija tukiitoa tunakuwa tumetoa album, yani inakuwa kama inaenda vizuri, yani mipango. Unajua kila kitu kina mipango yake. Hatuwezi tukasema tukeshe tuamke tutoe album.
Sababu tukiamua kutoa album sasa hivi tuna ngoma zaidi ya 60 huko na kuendelea. Kwa hiyo tukiamua tunaweza tukatoa hata album 3, 4, 5, 6 ya ngoma 10 10.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mipango ya album ipo, tuna ngoma nyingi sana, yani ni nyingi, afu kila ngoma jiwe.
Okay.
Yaani kila ngoma tutatoa ni yala yala yala, yani ni jiwe tu.
Au sio?
Ya mawe tu yani.
Sawa.
Yeah.
Kuongezea hapo, kama unaweza kuimagine Uongo na Umbea imefanyika miaka 3 iliyopita na ikatoka leo ikaonekana bado ni ngoma mpya.
Yeah.
Hizo ngoma zingine ambazo tumezifanya.
Yeah.
Tumefanya jana labda.
Yeah.
Yeah. Ndio nikitaka kuuliza kwamba Amuisi labda kutakuwa yani mnavyoweka ngoma sana ndani baadaye mkaja kutoa Amuisi kwamba labda itakuwa inapoteza labda ile wakati wake ama hiyo kitu kwenu nyinyi ambao mna rap mnaona kawaida.
No. Ndio maana nikasema kama ngoma Uongo na Umbea ilirekodiwa miaka 3 iliyopita ikatoka leo bado ikaonekana mpya, manake kazi zetu zote tunazofanya ni classic. Kazi zote tunazofanya ni classic.
Tunaangalia yani tunafanya kazi ambazo zinaishi.
Na classic ni kazi ambazo zinaishi siku zote yani.
Ah, okay.
Kwa hiyo hata kuna ngoma tukawa tunaweza kuifanya miaka 6 iliyopita, tukija tukiitoa tena leo bado itaonekana ni mpya sana na iko kwenye trend.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu
Yani kwa kugandamizia hapo hapo juu yani, au sio?
Yeah.
Unajua ili uwe msanii ambaye ni perfect musician inabidi ufanye lifetime song, au sio?
Yeah.
Okay.
Ukiwa unarekodi nyimbo ambayo kesho na kesho kutwa watu wana haipo, you are not a musician, yani real musician. Inabidi utengeneze mziki ambao hata kizazi chako kitakuja kitasikiliza na kitajifunza kitu kupitia huo mziki. Yeah.
Yeah.
That's what we do.
Au si. Okay, sawa.
Yeah.
Young Lunya kwa Unyamwezini unamtazama rapa gani zaidi?
Drizzy Drake.
Drake, au sio?
Yeah.
Unaweza kupiga hata line mbili tatu ni za Drake kwa ngoma yote?
Line mbili tatu za Drake.
Eh.
Kuna ngoma napendaga sana ngoma za Drake. Unajua Drake kwa nini nampenda? Kwa sababu Drake waga ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu chochote anachokitaka kwenye beat. Yaani kwamba anaweza ukamwekea beat ukategemea atachana, afu yeye akaimba.
Okay. Eh.
Waga nasikiza sana ngoma za Drake ambazo anaimba.
Ah, okay.
Umeona? Kuna ngoma kama Marvin's Room, kuna ngoma kama Hotline Bling, umeona?
Okay. Okay.
Kuna ngoma kama Shot for Me, umeona?
Yeah.
Kuna Did It Wrong. Yaani ngoma fulani ambazo ni noma ambazo mimi nazikubali. Kwa hiyo ukiniambia hata hapa nichane ngoma ya Drake siwezi kuchana, labda niimbe ngoma ya Drake.
Yeah, sio mbaya pia.
I can see it in your eyes, you're angry. Regret got shit on what you're feeling now. Michael's hand like me. Oh, you Michael, nobody ever did it like me. All the care that we take, all the love that we made. Now you're trying to find somebody to replace what I gave to you. It a shame you didn't keep it, Alicia, Katia. I know that you go ahead, this I'm the man. Yeah, I said this.
Au sio?
I'm the man, don't you forget it. The way you walk, that's me. The way you talk, that's me. The way you do you forget? That's me. Yeah.
Sawa, Young Lunya unachana kinoma na kuna ngoma yote ambayo labda ulifanya ukawa umeimba yani?
Yeah. Nyingi sana yani.
Nyingi sana yani.
Msona hata chorus ya Uongo na Umbea.
Eh, ulianza kunini baadaye ukampa Baraka.
Nilianza kuimba Baraka kaja yani kagandamizia fulani.
Au sio eh? Ah.
Yeye mwenyewe anasema niligandamizia. Yeah.
Au sio?
Mimi.
Pamoja sana. Kibongo bongo nani ambao ulikuwa unamtazama sana?
Kibongo bongo bwana, mimi kuna watu wengi sana nimeanza kuangalia.
Okay.
Mtu wa kwanza kabisa mimi nilikuwa namwangalia sana Chidi Benz.
Ah, Chidi Benz.
Chidi Benz dai bwana ni msanii ambaye kabla sijaanza kuandika mistari yangu, ulikuwa ukiniambia kwanza nilikuwa nasema mimi msanii, ukiniambia chana yani nadondoka mzito wa mdundo wa Hindi amka mapenzi za Sancho ni sawa napisha bodi.
Yeah.
Yaani nachana nyimbo za Chidi Benz.
Yeah.
Babangu mdogo alikuwa ananisupport sana kiasi kwamba anasema huyu msanii ujue.
Yeah.
Chana nyimbo za chana, nikichana na chana nyimbo za Chidi. Kwa hiyo Chidi Benz ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa mimi kumfuatilia.
Okay. Okay.
Yeah, much respect to Chidi Benz.
Sawa, nikikuuliza umzungumzie Billnass kidogo na umzungumzie pia Country Boy kidogo, utawazungumzaje hao jamaa?
Billnass ni msanii mzuri. Unajua hamna mtu yoyote ambaye utamuona wewe kwenye mainstream au akatoboa kiaina yoyote kama ana kipaji. Yaani mtu anatoka kwenye mziki, ujue ana kipaji cha mziki.
Okay.
Ajui kuchana basi atakuwa anajua tu kutengeneza mziki mzuri mpaka unasikika kwa watu na kila mtu anapenda. Billnass ana kipaji, ndio hicho kitu ambacho naweza nikazungumzia kwa cha kwanza. Ana kipaji cha mziki. Ndio maana anatengeneza mziki mzuri mpaka leo tunaona ni mziki wake unahiti, unafika hadi mikoani Tanzania nzima tunamjua, Kenya pia anafika, Uganda. Kwa hiyo Billnass ni mtu mwenye kipaji. Country Boy is a genius.
Okay.
Country Boy ni genius. Country Boy ninaposema genius, afu yani Country Boy is magic tuseme, kwa sababu Country Boy kwanza ana uwezo, yes msanii, lakini anaweza akatokea msanii mwingine Mkali na akaona kabisa huyu ni mkali na akamhangaikia atoke. Umeona?
Au sio?
Kwa hiyo mtu fulani ambaye naweza ngamzungumzia ni mtu ambaye mwenye roho mzuri, ambao mimi kati ya watu ambao nishakutana nao wenye roho, Country Boy.
Ah, safi vizuri.
Yeah.
Kanu Boy, Unyamwezini pia na wewe.
Ah, Unyamwezini mimi nasikiliza sana mziki, wanangu wanaelewa, nasikiliza watu wengi sana. Namsikiliza J.
Kuna mmoja lazima utakuwa unamkubali.
Cole. J. Cole, that's my favorite, J. Cole.
J. Cole.
J. Cole nampenda sana, ni sana. Yaani toka anaachia mixtape yake ya kwanza ndo anasainiwa na Jay-Z.
Okay.
Yeah, mpaka sasa hivi anatoa For Your Eyes Only Me. I'm down with him kabisa yani.
Au sio eh?
Yeah.
So unaweza pia kutupa maradha kidogo nini?
Yeah, J. Cole, of course, of course.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Twende sawa.
Baby, you summertime fine. I let you get on top, I be the underline. Trying to get beside you like the number nine. You fine as hell. I guess I met you for a reason only time can tell. But well, I wondering what type of shit you wanted. Do you like the finer things or you a simple woman?
Noma.
Would you drink with a nigga? Do you smoke weed? Don't be ashamed in anything.
Oi.
I used to blow trees, getting lifted. I quit but shit, I might get high with you. It's all fitting cause I'm looking super fly with you. I fly with you, I powerful, you do something to me. Cause girl, I got the vibe like it threw something to me, so I throw him back. Now all my niggas are like, who is that? Hey boy, she bad, nigga. What you better do with that? I'm finna take you home and sip a little Patron. Now it's on it.
Noma.
Baby, you so fine. And can I hit it in the morning?
Okay.
Now can I hit it in the morning?
Yeah.
Now can I hit it in the morning?
Ile mbone au sio eh?
Yeah.
Sawa, hatari kinoma. Kibongo bongo pia.
Kibongobongo namsikiliza sana Country Boy kwa sababu since niko Morogoro
Yeah.
nilikuwa namsikiliza Ngwea, lakini baada ya kuondoka nikahisi kama mzimu wake umemwingia Country Wizzy bwana, kwa sababu Country can do anything, yani kwenye mziki anaweza akachana, anaweza akaimba, anaweza akakutengenezea style ambayo ni magic, unaelewa eh?
Kuondoka nini? Yeah, okay. Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo nikahisi Country huyu inabidi nimsikilize vizuri sana, naweza nikajifunza vitu yeah, nimejifunza vitu vingi sana hadi sasa hivi naweza kuimba, naweza kuchana kwa ajili ya Country, yeah.
Okay. Nice. Simon Swag. Tupe kiki mzee. Tuanzie na wewe pia Unyamwezini.
Mimi of course mimi nasikiliza mziki wa aina nyingi sana.
Okay.
Ndugu zangu wanaelewa hapa yani. Mimi mziki wote unaweza kuta nasikiliza. Kasoro taarabu.
Singeli nini mzee?
Wasanii ambao nawasikilizaga sana kuna kina J. Cole, kuna Kendrick Lamar, kuna Big Sean, kuna Jay-Z.
Okay.
Yani those are my favorite.
Au sio?
Yeah.
Line za nani ambayo pia unaweza kutembea nazo kidogo nini?
Jay-Z.
Jay-Z.
Yeah.
Yeah. Here we go.
Fuck the throwback jersey cause we on to the next one. And fuck that out of tune cause we on. Niggas don't be mad cause it's all about progression. Lord us should be arrested. I used to drink crystals on this fucking racist. So I switch God bottles onto the spaceship. You go have another drink or you just gon' babysit. On to the next one. Somebody call the waitress. Baby, I'm a boss. I don't know what they do. I don't get dropped. I drop the label.
Na bana. Oh my God. Hatari kinoma au sio?
Yeah.
Bana tuko na OMG kupitia Dizzim Online Exclusive au sio?
Oh my God.
Napiga na story jamaa mmoja kati ya washikaji ambao pia wana rap kinoma.
Yeah. Yeah.
Kibongo bongo pia tumalize na hiyo kwanza.
Kibongobongo kuna wasanii ambao nawakubali sana. Wa kwanza Fid Q.
Okay.
Yaani Fid Q, yani uwezo wake wa kuandika na kudeliver. Da, hatari sana.
Okay.
Yeah. Kuna Fid Q, kuna Weusi complete kabisa, yani ile ni complete package. Joe napenda anavyo rap, anavyoandika. Napenda Nikiwa Pili pia anavyo rap, anavyoandika. Napenda Jinako anavyo switch style kutoka kwenye kuimba, kurap, yani unajua he's amazing yani.
Okay. Yeah, sure. Sure. So tumalize cha mwisho ambacho mnawaambia mashabiki ambao wanatazama kupitia Dizzim Online au sio bana?
Yeah.
Nao tayari ngoma yenu Uongo na Umbea iko radio, nini ambacho mnazungumza pia cha mwisho?
Cha kwanza ningependa kusema nawashukuru sana mashabiki wetu wote ambao wamekuwa wanatusupport tangu mara ya kwanza tumetoa ngoma yetu ya kwanza Fit. Kitu cha pili, ngoma yetu Uongo na Umbea ambayo tumeitoa featuring Barakah The Prince, wameisikia, wategemee video moja kali sana kutoka kwetu, na tuko katika harakati za kuitoa, tuko mwishoni.
Okay. Yeah, nice.
Yeah.
Young Lunya?
Hapo cha kujazia nagandamizia kwamba muhimu wazidi kudownload ngoma yetu, ipo wasafi.com Mkito.
Gandamizia anasema.
Ukiingia kwenye page yetu ya OMG Tanzania pale utakutana na Na link ambayo itakupeleka moja kwa moja mpaka sasa. Kwa hiyo wa download kwa wingi, kuna vitu vingi vinakuja vizuri yani na vikubwa, yani tutaendelea kuwashangaza.
Au sio?
Yeah.
Nice.
Yeah. Kwa kugandamizia kabisa kujaradia, au sio? Love yao ya mashabiki wetu toka tunaanza ndio itakayotufikisha kule, na honestly hatutokuja kuwaangusha hata mara moja, kwa sababu we doing this kwa sababu yetu wenyewe na kwa sababu yao pia, right? Kwa hiyo much love to all the fans out there. OMG's in the house.
Peace out.
Yeah.
Okay.